Sekta ya maji kwa maana maji mjini pamoja na maji vijijini, katika kipindi hiki cha miaka takriban mitano tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 65.69 ambayo imetekeleza miradi zaidi ya 56 ndani ya mkoa, na miradi hii yote imeweza kuongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 62 mwaka 2020 hadi asilimia 77.3 mwaka 2025. Wananchi wameweza kupata maji safi na salama na katika umbali mdogo zaidi. Lakini kama mtakavyokumbuka, ndugu wanahabari, kwamba sera inahitaji asilimia 85 vijijini na 95 mjini. Tuna uhakika kabisa kwamba kwa mfano katika manispaa ya Mpanda kupitia mamlaka ya maji mjini MUWASA upo mradi mkubwa maarufu kama mradi wa miji 28 unaogharimu zaidi ya bilioni 32.16 ambao ujenzi wake unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2025. Na huu utapelekea wananchi wa manispaa ya Mpanda na vitongoji vya jirani kuweza kupata maji kwa asilimia 100. Kwa hiyo tutakuwa tumevuka ile asilimia 95 ya mjini. Lakini kwa upande wa vijijini tuna miradi zaidi ya 28 ambayo inaendelea katika vijiji ikijumuisha miradi ya visima, miradi ya mtiririko, miradi inayotokana na vyanzo vya maji vya mabwawa pamoja na visima na mito ambayo tuna uhakika kabisa kwamba muda si mrefu itafikia asilimia ile 85 ambayo imekusudiwa. Na kwa maana hiyo kero ya maji imeendelea kutatuliwa na inaendelea kutatuliwa, na hii nayo imeleta utulivu mkubwa na hali ya usalama kuongezeka katika mkoa wetu, kwa sababu imeondoa magomvi ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanatokana na kutumia muda mwingi katika kutafuta maji hasa vijijini. Ndugu wanahabari, mkoa wetu wa Katavi tangu uhuru na tangu ulipoanzishwa mwaka 2012 mkoa huu ulikuwa ukitumia umeme unaotokana na utengenezaji wa umeme kupitia kuzalishwa kwa mashine zinazotumia diesel. Lakini pia kuna halmashauri yetu ya Mpimbwe ilikuwa inapata umeme kutoka gridi ya taifa ya Zambia. Na hizi halmashauri nyingine ilikuwa ni umeme takriban megawati 7.5 ambazo zilikuwa zinazalishwa kupitia majenereta. Umeme huu ulikuwa unaleta adha kubwa sana kwa sababu haukuwa wa uhakika na ulikuwa unakatika katika kwa sababu ya kutosheleza. Mahitaji yalikuwa ni zaidi ya megawati 8 kwa matumizi ya kawaida, hapo hujaweka viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ulikuwa ni umeme mchache. Lakini ninayo furaha kubwa kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi ya kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kihistoria ambayo imefanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Hivi ninavyozungumza tarehe 27 mwezi wa 6 tumeweza kuanza kupata umeme wa gridi ya taifa. Umeme huu tuliusubiri kwa sababu tunajua pia kwamba mkoa wetu ni mkoa unaokua kwa kasi kimaendeleo na ulikuwa unahitaji sana umeme katika ujenzi na uendeshaji wa viwanda, lakini pia katika maeneo ambayo ni ya migodi mbalimbali ya uchimbaji wa madini umeme ulikuwa unahitajika, lakini tulikuwa tunashindwa kutoa umeme wa kutosha. Lakini sasa gridi ya taifa imeshaingia katika mkoa wetu wa Katavi, halmashauri zake zote 5 umeme wa gridi ya taifa umeshaunganishwa na tumeshaanza kuutumia na tumeshaanza kuona rangi ya umeme wa gridi ya taifa. Kuna kipindi hadi wananchi wetu walikuwa wanauliza kwamba huu umeme tunaotumia sasa hivi wa REA, na maana ukija ule wa gridi ya taifa utakuwa kuwaje, kwa sababu hawajawahi kuona. Lakini sasa wameshuhudia matunda ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba umeme wa gridi ya taifa sasa umefika, wameuona, wanautumia. Na mimi niwaambie mambo mazuri zaidi yanakuja katika sekta hii ya umeme, kwa sababu pamoja na kupokea gridi ya taifa, basi tuna mipango mingine mizuri sana mikubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais ambayo itahakikisha wananchi wote wa mkoa wa Katavi wanapata umeme wa uhakika. Miradi mbalimbali ya upanuzi inaendelea kutekelezwa. Zaidi ya bilioni 196.4 zimepokelewa katika sekta hii ya nishati pamoja na umeme. Vijiji vyote 172 vimeshafikiwa na umeme kupitia umeme wa REA. Lakini miongoni mwa vitongoji 912 vya mkoa wa Katavi, vitongoji 504 tayari vimeshapata umeme na vitongoji takriban 408 Uunganishaji wa umeme unaendelea. Hatua ya kwanza sasa hivi vinaunganishwa vitongoji 75, kwa maana kila jimbo vitongoji 25, na kazi hii inatarajiwa kukamilika mwaka 2026. Lakini pamoja na hayo, katika mipango inayoendelea, mipango hii itahakikisha kaya zote ndani ya mkoa wa Katavi zinafikiwa na huduma ya umeme, na mipango hii iko katika mradi wa uboreshaji wa upatikanaji wa huduma za umeme kupitia mradi unaoitwa Energy Compact, ambao ni mradi uliobuniwa baada ya nchi za Afrika kuweka makusudio ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2030 kaya zaidi ya milioni 300 Afrika zinapata umeme na zinafikiwa na umeme. Sasa katika nchi yetu kuna mradi huu wa Energy Compact, na katika mkoa wa Katavi kila mwaka kuanzia mwaka wa fedha huu tuliouanza Julai hii, kila mwaka kaya zaidi ya 29,000 zitakuwa zinafikishiwa umeme. Na kwa maana hiyo katika kipindi hiki mpaka kufikia mwaka 2029-30 kaya zote za mkoa wa Katavi takriban kaya 215,981 zitakuwa zimefikiwa na umeme. Na kwa maana hiyo ndio maana nilisema kuna mambo mazuri sana yanakuja. Wananchi wa mkoa wa Katavi wakae mkao wa kujiandaa. Sasa hivi tayari maafisa wa TANESCO wanapita kufanya tathmini na kubaini kaya zote ambazo hazijafikiwa na umeme, na lengo ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2030 kaya zote ndani ya mkoa wa Katavi zitakuwa zimefikiwa na umeme. Lakini